Toka anga zetu za pwani, bara na kimataifa. Huu ni Mwamba wa Lulu FM.
Ni Jumanne ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2021, na ni matumaini yangu kwamba asubuhi yako umeanza vyema. Hujambo na karibu kwa Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1 ukiletwa nami Janet Mumbi. Taifa la Kenya hapo jana liliungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kupiga vita utumizi wa tubako duniani, huku takwimu kutoka kwa shirika la afya duniani WHO zikibaini kuwa zaidi ya watu milioni 8 hufariki ulimwenguni kutokana na athari za utumizi wa tubako. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ni kuwa baadhi ya matatizo yanayohusiana na maradhi ya kifua kikuu huchangiwa na utumizi huo, jambo ambalo lilipelekea shirika hilo kupiga marufuku matangazo ya bidhaa hiyo. Aidha, wito umetolewa nchini kwa viongozi kuchukua hatua ya kuhakikisha kuwa wanatilia mkazo baadhi ya sheria zitakazodhibiti uuzaji na hata utumizi wa tubako kwa wananchi ili kuwalinda dhidi ya magonjwa yanayosababishwa na utumizi huo.
Mwamba wa Lulu FM.
Huenda juhudi za kuboresha mazingira kaunti ya Mombasa zikiendelea kufanikiwa baada ya benki ya Equity kujitolea kupanda miti 300,000 katika kaunti hiyo. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa benki hiyo nchini Polycarp Igathe, ametaja mradi wa upanzi wa miti kuwa na umuhimu mkubwa kwa wenyeji, huku akisema kuwa benki hiyo itaendelea kushirikiana na wakazi wa eneo hilo ili kufanikisha zoezi hilo, kwani tayari wamepanda zaidi ya miti milioni 1.8 kote nchini.
Mradi huu wa upanzi wa miti ni jambo la muhimu sana kwa sababu miti is the lungs of Kenya. Tumeshirikiana nanyi during hii planting season. Kwa mradi huu tutapanda miti 300,000 hapa Mombasa. Tutafanya hiyo kazi shirikiana nanyi pamoja na wenzetu ambao wako hapa Mombasa, na sisi tumeacha kazi ya benki na tumesema kila Saturday tutakuwa pamoja tukipanda miti. Tayari tushafanya kule Pwani University, leo tuko hapa Marimani Secondary.
Igathe amesisitiza kuwa mojawapo ya majukumu ya benki hiyo ni kuhakikisha kuwa inaboresha mazingira kwa wananchi wote nchini.
Na kama mnavyojua, bank ya Equity inaamini kazi ya energy na environment, mazingira na kawi. Tunaamini kufanya kazi sana kuhusu mambo ya food na agriculture, yani hali ya ukulima na vyakula, ukuzaji wa vyakula. Tunapenda pia kufanya kazi sana na shule. Kama mnavyojua, tuko na program ambayo inaitwa Wings to Fly ambayo imewezesha watoto wengi hapa Mombasa kujikimu kimaisha. Pia tunaangalia ni mambo ya afya na tumeanza kufanya kazi mingi katika mambo ya afya na kuset up clinics kama Equity Afya.
Kwa upande wake, Daktari William Kingi, naibu gavana kaunti Mombasa, amesema kuwa serikali ya kaunti hiyo itaendelea kushirikiana na washikadau katika benki hiyo ili kuhakikisha kuwa wanafanikisha zoezi hilo la upanzi wa miti.
Gavana alitamka kwamba anataka kila mwaka tupande miti milioni 1, na tumepartner na Equity Bank kuonyesha kwamba ile matarajio yetu ya kupanda miti milioni 1 kwa mwaka tumeweza kuifikia, pamoja na officers wengine wa Equity Bank wamejitolea kuweza kushirikiana na sisi kuweza kupanda hii miti. Tunaweza kumwomba tena tuwe pamoja katika hali hii ya kuweza kufikia ile target yetu ya 1 million trees in a year.
Mwamba wa Lulu FM.
Serikali ya kaunti ya Kilifi inalenga kuimarisha huduma za afya kwa kutumia teknolojia ya kisasa ili kurahisisha mawasiliano katika kutoa huduma bora kwa wenyeji. Kulingana na waziri wa afya kaunti ya Kilifi Charles Dadu, idara hiyo inataka kuacha kutumia kunakili kwenye vitabu na badala yake kuhifadhi data za wagonjwa kwa njia ya teknolojia. Dadu amesema njia hiyo itapunguza dawa kupotea katika hospitali za kaunti ya Kilifi.
Katika hospitali zetu sasa tutaanza kutumia teknolojia kuona kwamba hatuwasiliani sana na makaratasi. Hivyo mambo ya kubebana na files pia tunataka tumalize. Tunaangalia mambo pia ya kupeana madawa na prescription iwe kwa mitambo, sababu kuna malalamishi kuwa huenda pia madawa yanaponyoka.
Amesema malalamishi ambayo yamekuwa yakitolewa na wagonjwa kutuma hospitali za nje kutafuta huduma ambazo zinapatikana katika hospitali hiyo pia yatasitishwa kutokana na teknolojia hiyo. Aidha, amesema huduma hizo zitaanza kutolewa katika hospitali kuu kabla ya kuanzishwa kwenye hospitali zingine za kiwango cha chini.
Kuna malalamishi, wengine wanapatiwa prescription ya huduma ambazo labda ni za maabara zinapatikana kwa hospitali, lakini wanatumwa nje. Huduma kama hii ya kiteknolojia itaweza kumfuata huu mgonjwa anapowasili tu na kusajiliwa katika hospitali zetu kubwa, alafu tutasambaza polepole kwa zile za viwango vya chini kama level 2 and 3.
Mwamba wa Lulu FM.
Maafisa wanaohusika na masuala ya kiafya kaunti ya Kwale wametakiwa kuja pamoja na kuhakikisha kuwa wanaweka miundo msingi bora itakayoimarisha idara hiyo kwenye kaunti hiyo. Wakiongozwa na Triza Ireri ambaye pia ni muuguzi na mshauri mkuu katika eneo hilo, amesema ipo haja ya kubuniwa kwa sheria zitakazosaidia katika kuimarisha huduma za afya ya kiakili kwa wale wanaokumbwa na matatizo ya kiakili katika jamii eneo hilo.
Kusikiliza yale mambo yao imetuonyesha kwamba tuna kazi kubwa sana ya kutendeka, hasa kwa mambo ya kupanga policy, mambo ya policy ili tuweze kuwa na support ambao wanahitaji. Na tukisonga mbele kutoka hapa leo, tunaonelea tukisonga the next step, tungependa kupata mazungumzo ya kuendelea ili tuweze kuhusisha kila mmoja ambaye anahusika katika jamii ili tuweze kuboresha hii afya ya kiakili.
Triza amewataka kina mama walio na watoto wenye matatizo ya akili kutafuta ushauri kutoka kwa wataalamu hao ili kuwasaidia namna ya kukabiliana na matatizo yanayowakumba pale wanapowalea watoto wao.
Kina mama hawa kweli wanapitia jambo gumu, kwa sababu ni jambo ambalo naishi nalo siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, mwezi baada ya mwezi. Ni jambo ambalo ni la kuendelea, na support kubwa ambao kwanza tungependa kuwapatia ni ushauri ili waweze kukabiliana na haya matatizo ambayo yanawasonga kwanza kimawazo, kwa sababu unapojiuliza maswali mengi kuhusu we mwenyewe, mtoto wako, afya yake, inakusonga kiakili. Na jambo la rahisi ni ushauri, kupata mtu ambaye ataweza kumsikiliza, mtu ambaye anaweza kuketi naye akawa karibu kumpatia ushauri.
Mwamba wa Lulu FM.
Katibu wa muungano wa walimu KNUT tawi la Mombasa, Abdi Adan, ameiomba serikali kuu kutilia mkazo suala la kuongezea walimu mishahara. Adan ameyasema hayo huku makubaliano pamoja CBA ya mwaka 2017-21 yakiendelea kumalizika, ila serikali ingali bado haijatimiza makubaliano hayo kuhusu kuongezwa kwa mshahara walimu licha ya wao kutarajiwa kutia sahihi tena mpango wa utekelezaji wa mwafaka wa makubaliano ya malipo CBA ifikiapo mwezi Juni mwaka 2021-25. Akizungumza kwenye hafla ya ufunguzi wa mradi wa ukarabati wa ujenzi wa shule ya msingi ya Mbehen, wadi ya Tononoka huko Mombasa, Adan amesema tayari tume inayoshughulikia mshahara ya walimu SRC ishapitisha mapendekezo hayo, ila la kushangaza ni kuwa serikali inasema hakuna fedha. Aidha, amesema kuwa ni haki ya walimu hapa nchini kuongezewa mshahara, huku akimwomba mbunge wa Mvita aliye pia mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji katika bunge la kitaifa Abdulswamad Sharif Nassir kuwasilisha hoja hiyo bungeni ili walimu wapate haki yao.
We are coming towards the end of our last CBA that we signed in 2017-2021. We are supposed to sign a new CBA beginning 2021 June, running up to 2025. Two things on the CBA. One, it is our right that as teachers of this country, we need salary increment. I have seen the government writing in the newspaper that there is no money for CBA. We want our CBA to be implemented. So we want to ask you as you go to the parliament, please put into consideration to see that you push to have our CBA as it has been designed. We have. SRC has already proposed. We have given our counter proposal, but we are surprised that the government says they don't have money.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Mvita kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ambaye amesisitiza haja ya serikali ya kitaifa kutilia maanani pendekezo la walimu, huku akipania kulijadili suala hilo bungeni pamoja na wabunge wengine.
Tusipolipa walimu, jameni, hii Kenya tutakuwa hatuwatukuzi wale ambao wanafaa na kustahika kutukuzwa, sio? So mimi I want to assure you, now we will mobilize other members of parliament as well. We have to ensure kwanza, regardless of anything else, yoyote ambaye kwamba anastahili kupatiwa promotion yake na increment of salary, it is only right. Hata kama hakubaliani na wewe, ni haki yake, sio kwa sababu hakubaliani na wewe na maneno fulani unamkanyagia na mengine. Na pili, hii CBA iki-expire, before it expires we need to now ask what is going to be done. Lazima tuangalie, maisha imeanza kupanda.
Mwamba wa Lulu FM.
Baadhi ya wanafunzi eneo la Chamari katika eneo bunge la Magarini kaunti ya Kilifi huenda wakalazimika kusitisha masomo yao kwa muda kufuatia makali ya njaa ambayo yanaendelea kushuhudiwa eneo hilo. Kwa mujibu wa chifu eneo hilo Joseph Soso, ni kwa ukosefu wa mvua sehemu hiyo umechangia kushuhudiwa kwa hali hiyo, licha ya idadi kubwa ya wakulima wakitarajia kupokea mvua baada ya kuchukua muda kutayarisha mashamba yao. Amewataka viongozi na wahisani mbalimbali kujitokeza na kutoa msaada wa chakula kwa wakazi wa eneo hilo.
Tulikuwa tunatarajia mvua mwezi huu wa 4 na wa 5, hiyo yote imefeli. Hata hivi huku tunapoenda tunaingia msimu tena ya kiangazi. Tafadhali sana tutusaidie, kwa sababu kabla hivyo haiwezekani. Na tukiwa tumepata chakula huku, kuna system ambayo nimefanya. Nikipata chakula ya national government ama ni ya county government kupitia kwa Mheshimiwa Sonko, huwa tunaangalia.
Hata hivyo, mbunge wa eneo hilo Michael King amesema wamekuwa wakishirikiana na viongozi wa serikali ya kaunti ya Kilifi ili kuhakikisha kuwa wanapata chakula kutoka kwa serikali na hata kwa wahisani.
Mambo ya njaa nilizungumza na DCC juzi. Kuna ile mheshimiwa tayari amechukua hatua ambao tunajaribu kusaidiana naye ile kutafuta chakula kwa wahisani tofauti tofauti. Hiyo tutaendelea kufanya mimi na yeye, lakini kuna ile chakula ya serikali ambayo tunajaribu kusukuma pamoja na DCC hapa iweze kutoka kule Nairobi. Jaribu kukaa na katibu ili tuone ni vipi watu wa Magarini wakufi njaa.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kituo ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe katika taifa la Kenya. Ukiwa katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake unatupata kupitia mita bendi ya 97.1, kaunti ya Mombasa na Kwale 91.0, na wale walioko katika kaunti ya Taita Taveta na Voi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba watu angalau 55 waliuawa katika mashambulizi mawili ya usiku kucha kwenye vijiji huko mashariki mwa Kongo, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Jeshi la kundi la haki za kiraia katika eneo linawalaumu ADF, kundi la Kiislamu lenye silaha, kwa kuvamia kijiji cha Chabi na kambi moja ya watu waliokoseshwa makazi karibu na kijiji kingine cha Boga. Vyote vipo karibu na mpaka wa Uganda. Nyumba zilichoma moto na raia kutekwa, kulingana na taarifa kutoka kwa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na masuala ya haki za kibinadamu, ilisema katika taarifa yake. Albert Basegu, mkuu wa kundi la haki za kiraia huko Boga, amesema kwamba aliarifiwa juu ya shambulizi hilo kwa sauti ama kutokana na wale ambao walikuwa wakipiga mayowe. Mayowe amesema alipofika katika eneo hilo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakitekwa nyara. Ni saa 1 na dakika 13 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1. Jina langu ni Janet Mumbi.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.ke. Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Tafakari hii.
Huwezi kujifunza kitu kwenye maisha iwapo utajiona uko sahihi kila wakati.
Tafakari hii na Lulu FM, rafiki wako wa dhati. Kwa Classic Hits moja.